Ndugu zangu Waislamu, katika meseji kubwa aliyotupatia hii leo, kuna mahali ambapo twatakikaniwa tukitoka hapa kama wazazi tupasisitize na tupaekee mkazo. Sisi twajua na twatambua kwamba ulimwengu umefunguka na malezi ya jana sio malezi ya leo, kama ambavyo na malezi ya leo pia sio malezi ya kesho. Malezi yetu ya leo yameharibiwa 100% na mitandao. Ikiwa tumeelezewa hapa kuhusu kumuonea haya Mwenyezi Mungu na dini yetu ni dini ya haya, basi ni wajibu wetu sisi kama wazazi tulioko hapa, wa kike na wa kiume, tuhakikishe twawahimiza mabinti zetu waone haya wanapokuwa kwenye hiyo mitandao, kwa sababu ni kana kwamba haya zao ni wanapokuwa barabarani, wanapokuwa mitaani, lakini wanapokuwa kwenye mitandao hakuna haya hata robo. Wanapokuwa barabarani, mabuibui, ninja, majalbabu, masoksi, magloves, wewe huoni kitu, wana black tupu. Lakini huyo huyo ukienda ukimwona kule utajiuliza ni yule ambaye huwa namuona akipita na majalbaba ama ni mwingine? Na jukumu hilo ni langu mimi na wewe. Tulikuwa hatujui sisi kwamba mitandao imewaharibu wanawake kiasi gani. Twajua tu imewaharibu kiasi gani, hatujapata ile picha kamili mpaka alipokuja mtandao mmoja yuaitwa TikTok. Kuna mtandao amekuja sasa, huyo ndio aliyetueleza hawa wanawake wetu wameharibika kiasi gani, mitandao imewapoteza kiasi gani. Bwana TikTok amekuja kutupa habari. Ni madhambi, ni makosa matupu yanayofanyika kwenye mitandao. Na kwa bahati mbaya, huenda kuna baadhi katika sisi wazazi mambo haya hatukuyajua udogoni mwetu, hivyo hivi sasa yanatukoroga kiasi fulani, hatuyaelewi. Sasa mambo ya mitandao mimi naelewa nini hapo? Mtu anaona tajua wenyewe watoto siku hizi wana mambo mengi hapa. Julia hayo masala, kwa sababu wewe ni mas'ul wa yule mtoto wako. Tuwafundisheni watoto wetu haya wakitembea, haya wakizungumza, haya wakiwa mbele za watu, haya wakiwa mbele zetu, haya wakiwa mbele za walimu, haya wakiwa safarini, haya wakiwa kwenye vibanda vya maduka, wakiwa kwenye maholsale, wakiwa kwenye masupermarket, wakiwa kwenye maharusi, wakiwa misikitini. Tuwafundisheni haya kila mahali, kwa sababu Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kama kuna jambo kubwa ambalo amesifiwa nalo ni jambo la haya. Jambo la haya. Mtume alikuwa na haya daraja ya juu, yapigiwa mfano ashaddu hayaa, ana ile haya kali zaidi min al-adhra'i fi khidriha, kuliko hata yule mwanamwali ambaye bado yuko nyuma ya pazia kule, hajajua mwanamume ni kitu gani. Au wale wanawake wa zamani, zile haya zao wanazokuwa nazo, mpaka akiletewa posa akiulizwa, haya kumekuja kheri hapa, vipi tuipokee? Huwa hawezi kusema kwa ile haya. Sikwambia hawa leo huwa ashakupa majibu 10,000 hapo. Mtume haya yake ilikuwa imezidi. Sayyiduna Uthman ibn Affan haya yake ilikuwa kubwa mpaka akisifiwa, tastahyi minhum malaikatu rahman, malaika wa Mwenyezi Mungu wamuonea haya Sayyiduna Uthman ibn Affan, haya sana. Bali Mtume ametufunza akatuambia, wakirimuni hawa alkiramu alkatibin, wale malaika wawili wale, wa inna alaykum lahafidhina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Mtume asema wakirimuni. Kuwakirimu wale malaika ni kwamba usikae uchi pasipo sababu, usikae ovyo pasipo sababu. Yaani kwa kuwa niko ndani ya nyumba peke yangu nitashinda uchi. Kuna wale malaika wako hapo waandika, vaa waone haya, jiambie hata kama niko peke yangu, lakini kuna na malaika wawili ambao wafanya nini? Wananiandikia, ona haya. Sasa ikiwa mpaka malaika waonewe haya ambao hatuwaoni, je, hawa viumbe tunaowaona hawa ndio tusiwaone haya? Hawa haya ni imani, na Muislamu asiye na haya hana imani, wala asikudanganye. Mimi naona imani ninayo mimi, ukimwangalia haya hana, aweza kutukana, aweza kuzusha vurugu pale, aweza kusema lolote. Hakuna kitu kikubwa kama haya. Kwa ajili hiyo nimependa nisiharibu yale ambayo shekhe wetu ametueleza, lakini nikumbushe kwetu sisi wazazi, huku ambako watoto wetu waenda siko, huku ambako wasichana wetu na mabarobaro wetu waenda siku nzuri. Na ni mimi na wewe tusimame turekebishe hiyo hali, kwa sababu mtoto wako yuwakusikiza wewe zaidi kuliko kumsikiliza mtu mwingine. Hivyo ni urudi ukakemee yale. Kuna nakufa. Ikiwa utakufa sasa, picha ni hizo ulizotuwekea ukatupostia. Ikiwa utakufa sasa, kukatika ni huko ulikoturikodia mavideo yako ya kukatika na ukatuwekea ulimwengu mzima uone kwamba hata huyu pia kwa kukatika hawamwezi. Kuna nakufa. Ukifa kama sasa, umeacha ushahidi gani huku nyuma? Umeacha nini huku nyuma? Na kuna na watoto wetu pia wanaokuwa waje waone wewe baba ulikuwa baba wa aina gani ubarubaroni mwako, au mama ulikuwa mama wa aina gani usichanani mwako. Tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunaosema na nyinyi mnaotusikiliza, tumcheni Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, tuzirejesheni haya katika majumba yetu, tuwajulisheni kwamba kuna kufa. Hii dunia ni mapito, na kama huamini, angalia katika familia yako, hutofikisha watu watatu katika waliokuzaa, mmoja ashakufa. Ukimtaja baba babu, basi babake babu ankufa. Ukimtaja mama nyanya, mamake nyanya amekufa. Huwezi kutaja watu watatu, kuna mmoja hapo ashafanya nini? Shakufa. Tutakufa, tuondoke. Tumuoneni haya Mwenyezi Mungu, tubakishe utajo mwema.